Afdaluha, lililo bora zaidi katika iman ni kauli ya la ilaha illa Allah, kauli ya la ilaha illa Allah, kauli hii ambayo inamaanisha hapana mwenye kuabudiwa katika hii ardhi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kalima hii ambaye ni bora, ambaye mtu atakaisema dakika ya mwisho, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye maneno yake ya mwisho atakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi. Kwa hiyo hiki ndio kilele cha juu cha iman. Al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba au bid'u wa situna shu'ba, yani imani na mafungu zaidi ya 70 au zaidi ya 60. La ilaha illa Allah ndio inakuwa juu. Wa adnaha, na kiwango cha chini cha imani, imatatul adha ani tariq, ni mtu kuondoa uchafu njiani. Kile nayo ni sehemu katika imani. Ndugu yangu katika imani, ukikuta kuna chupa imevunjika, hebu wewe jaribu kuisogeza tu, chukua basi, weka mahala, kama kuna dustbin au kuna sehemu, au unaona kuna ganda la ndizi, aweza akaja akateleza mwanadamu akapata madhara, litoe ile. Ile ni sehemu ya imani. Kizuri, yani uzuri, iache njia safi kama kuna uwezekano. Pia usiwazuie watu kupita, usipaki gari katikati ya njia watu wanakopita. Jitahidi kuondoa uchafu na udhia njiani. Kisha hadithi inamaliza kusema walhayau shu'batu min aliman, haya ni sehemu katika imani. Hakuna kitu muhimu kama mwanadamu kuwa na haya, hasa Muislamu lazima awe na haya na Mola wake, awe na haya na viumbe vyake, awe na haya kuyafanya yale ambayo watu watasema huyu anafanya nini. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha lam tastahi fasna bima shita, ikawa wewe huwezi kustahi, fanya utakavyo, fanya utakavyo, lakini sio ruhusa. Hii ni tahdidi, ni ole wako, yani wewe fanya utakavyo, lakini ole wako, kuna siku ya masiku. Kwa hiyo tuwe na haya, unapotoka uwe na haya, na kama ni wewe mwanamke huko juu unanisikiliza, na wewe uwe na haya. Kuwa na haya katika mienendo yako yote, kuwa na haya pia hata unapotoka mavazi yako, angalia umevaa nini, uwe na haya. Ndugu zangu katika imani, hakuna kitu muhimu kama haya. Na uso ukikosa haya, basi mtu anafanya vitu hata akinasihiwa anasema ah, watasema mchana usiku watalala. Haya ikikosekana ni kitu kibaya sana, lakini haya ikiwepo, la shaka hapo kuna imani. Kwa hiyo Allah tujalie